True manze, tumekam tena na round hii tuko Kericho.
Manze uko mtano nadhani unakunywa chai moto bado haujatii, sawa? Mimi ni host wako hapa Sanchez Mali.
Ni bad girl Iviona.
Na kama tujoin for the very first time, mimi ni Shujaaz TV.
Shujaaz TV.
Tulikwambia Shujaaz TV ni mbogi yako true, mtu wangu. Tunakupeleka na rada ikwe mambo ya talent, mambo ya biz na hizo vako zote wanataka kujua kaa youth man.
Sana sana pia relationships manze, tudungie kwa WhatsApp yetu at 0718921170. Unatucheki kutoka wapi?
Kumbuka bado SMS ni free. Make sure umetutext kwa 20308. Hiyo SMS ianze na #mbogitruu, sawa?
Tuko na kitu very special kwa leo wanapenda kusoma na macomics.
Halo. Tulikuambia tunakuletea special edition ya comic book yetu.
Manze, alafu tena manze, usipopata kwa distribution ama kama uko karibu, ingia pale kwa Daily Nation, utaipata hapo ndani for free manze, juu tunakujali.
Safi sana, safi sana. Last time Stra pale tulikuwa na madrama. This week, hebu tuone kuna kaji huko.
Nayo nayo.
Twende sana.
Cheki. Naombiaga. Naona huyu msee alianza tu kama sisi. Angalia mahali amefika.
Eish, this is so inspiring.
My role model. Na nakuambiaga, unaona tukiwork hard, lazima tutaomoka.
Ah, pole pole tu tutafika.
Sahi, we are living in different times and days. Si lazima tupitie hizo maprocess zote ili tuomoke.
Sasa tunakimbia tukienda wapi? We kwani hujui Rome was not built in one day?
Kitu tunahitaji saa hii ni investor tu moja, moja hivi.
Ukumbuki ukichomeka na mhesh?
Lazima ungeingiza hiyo story hapa.
Kitu nasema ni shortcuts zozote lazima tu zikuwe na consequences.
Na mimi sijaongea kuhusu shortcuts. Kitu na try kusema ni watu wamejaa hapa nje wanaweza tupea maloan.
Ai, sahi hatu need kuchukua loan sahi walai.
Hata hizi stories za loans, mnafikiria ndio mtapata? Been there, done that. Ama mmesahau? Sisi kama mayouth tuko peke yetu.
Na vitabu zetu hapa ziko in order.
Ziko in order aje? Mmebalance monthly profits zenyu. Juu mkienda huko, mtaambiwa biz yenyu ni ya high risk.
By the way, ndio nafaa kuwa focus yetu sahi. Tunafaa kuwork kwa hii biz mpaka tunaweza attract any investor mwenye anakuja our way.
Mwas. Hebu sikiliza partner wako hapa. Leo ameongea kama mhenga. Hey. Breakfast yenu ndio hiyo. Sawa? Baadaye.
Habari yako? Ningetaka kutoa msichana. Uko sawa?
Hey, niko sawa. Karibu customer, nisaidie. Nikusaidiaje?
Uko sawa. Wacha niende kwingine.
Customer. Customer.
Chebi, kama kawa. Ai, ni nini?
Makena. Mbona hukunichanua? Eh? Mbona hukuniambia hivi ndio nitafeel first time ya kuduiwa?
He? You mean hii time yote umekuwa vajo? We? Hey, na vile unajifanyanga hapa mwalimu.
Mimi sina yote mbithe Makena. Eh? Hebu niambie, hii kitu ita last for how long? Manze kwanza nikisusu nasikia uchungu ni kama mtu amewasha moto huko chini. After na tumbo inauma. Ai.
Chebi, lakini inja mlikuwa nayo. Ai, mlimaliza kondom zote? Chebi.
Manze Wanjui alitia zio story, alisema rabu msuffocate. Na mimi singeachilia hiyo mali iende hivyo. I was burning for it.
Oh. Ungeachilia hiyo mali na sasa una ban.
Lakini itaka for how long?
Yani umse achukue uvajo wako and then akupatie STI ka bonus.
Ati STI.
Hizi zote ni signs na symptoms za STI. Akiwalai Chebi. Iza jo.
Akikuwa ni Wanjui alitumwa na shetani mgani huyo? Ai.
Enjoy breakfast. Kumbuke kunitumia do.
Niaje wase?
Hi.
Achi. Naona umepata formula ya kutesa wasee.
Aiwe wacha juu.
Lakini yenyewe kubalance muhimu.
Si ndio? Hata ndo nilikuwa naambia Moss sahi. Tunafaa tuna organize books zetu vizuri ndo tuweze kuattract investors. Lazima kukuwa prepared.
Seriously? Check, kwani hamjasikia na build empire yangu? Tena bigi sana. Yenyewe mwanaume ni effort na nimeanza kuona ni ina pay off.
Empire.
Cheki. Naweza pia biz za hii mtaa maloans. Pia nyinyi. Alafu mjue interest zangu ni very affordable na mko na enough time ya kunilipa.
Walai, Na rates zako ziko aje?
Walai.
Sisi tuko sawa. Tunatengeneza vision yetu tukitafuta do.
Well, if you say so. But I'm only one call away mkidecide kuchange mind zenu. Si baadaye. Naona mboka inaniita.
Sawa sawa, baadaye. Take care. Ni nini?
Achi. Yaani umeachilia tu opportunity tutoke tu hivyo. Ukijuaga tu Jonte ndo solution yetu.
Relax. Tuta grow. Plus sahi tuko in a better position. Plus wacha nikwambie ukweli, books zetu zinafaa kuwa poa na tunafaa tunatafuta pesa in a very official way. Kwani umesahau kenye ili happen na Mhesh? Umesahau? Hatufai tuna mix business na pleasure.
Hata hiyo shughuli nitakuja kuifanya baadaye, nimeenda kujitibu.
Sawa sawa.
Mimi sielewi unasema nini wewe?
Acha kujifanya. Unajua vizuri sana ulinipatia some funny STI. Niambie ni gani?
Mimi nikakuambukiza ama ukaniambukiza?
Dude, mimi nilikuwa virgin, wewe ndio umekuwa hapa nje kushinda ukimangamanga kila pahali.
Mbona mimi sijikuni?
Nilikwambia vizuri sana tutumie condoms. Ona sasa chenye umenifanyia.
Na usiongee vibaya msichana.
Officer! Tebu kuja ushike huyo mtu, mshike sahi. Huyu mtu ni criminal, jangili mkubwa tena sana.
Hii jangili umefanya nini?
Huyu mtu ameniambukiza STI.
Hii STI yote, si utakufa?
Huyu mtu anahatarisha maisha ya watu. Mpeleke cell.
Mimi ni ofisa najua, lakini mambo ya watu wawili naingiliaje wanapendana?
Makena, tipo mbio karo peleke huyu mtu cell sahi.
Wanjohi amedu?
Brother carrier number 1 of STI, eh? Amepatia hapa Chebi kaswende.
Sister, siende tutolee do.
Amefunga duka. Hebu tuende kwa clinic tuchekiwe, unaumia hapa bure.
Walai niko innocent, sijadu.
Innocent aje? Wewe na jina yako Innocent zinakujiana aje? Cheki bro. Hii biz yangu ni mpya and it means a lot to me. Usijaribu kuniharibia, sawa?
Mali, twende, pita hii. Wewe! Wewe! Wewe!
Majamaa, plan ni very very simple, sawa? Sawa. Jonte ana rise. Na nawahakikishia mko on the winning team, sawa?
Safi safi.
Jimta. Hii mtaa ni yangu in the next few days, sawa? Na nyinyi mko on the winning team, fiti?
Fiti.
Jamaa.
Wa, ati wase huku wako na manini hizo. Hey, Chebi manze, na tunaambianga mcheze mafutani bro.
Nakwambia remember to strap up, lakini tuende tusikie Strakas ilikuwa na mediaje na story.
Sawa basi.
Guys, wala panga.
Wala panga. We, hiyo STI yote.
Wow, manze ni kugumu huko nje. Sijui nitaanzia wapi. Lakini we, hiyo STI hapana.
Hiyo STI na ndio maana nikasema it's good. Ujuange your partner. Juu si story na ati ungoje tu ugonjwa tu inakukujia.
Sasa ukijua partner wako hiyo venye Chebi hakuambia ama nani? Venye Wanjohi hakuambia Chebi ako na STI, unaona kama ime nini? Imekam kuharibia Chebi maisha yake.
Wani ngori. Alafu tena venye kenye nauzi sana ni venye Wanjohi anakataa. Ako like, wewe si mimi ndo nilikupea.
Yeah.
Bro, alafu venye tu ako so bold about it. Alafu udem akijua vizuri sana udem alikuwa vajo.
Anasema ati mimi sina hizo symptoms.
Na ako hapo anamwambia mimi ndo nilikupea.
Mi sina symptoms.
Mimi sina symptoms, wewe ndio uko na hizo symptoms. Una get? Like ni hard. Alafu tena napenda venye kenye Chebi alifanya. Chebi aliuliza tu Makena, like haku have ku hide. Aliuliza tu straightforward tu Makena, like hivi ndio mnasikianga first time ya kuduiwa, cause unaweza ona tu wenyewe Chebi hakuwa anajua hizi stuff. All amekuwa tu akifanya ni kuyapa yap, but then hajui ukweli.
Rumors.
Propaganda.
So like unaona akauliza tu Makena, manze, kwani mtu akifanyiwa hivi mara ya kwanza anawashwangwa huko chini? Ndio sasa Makena anamwambia, manze, unaweza kuwa umepatiwa some funny STI na huyu mbuda. Like first thing, kitu kama hiyo, ukisha notice kitu kama hiyo in reality in this life, naonanga first thing unafaa kukimbia ni hosi. Unafaa uende tu hosi upimwe, uangalie, cause inaweza kuwa hata si STI by the way, inaweza kuwa a lot of things may happen. Hadi wewe mwenyewe ushangae, ungeenda tu seme tu ni STI, uende chemist uchukue dawa, kingekumesa hapo kwa mbele.
Anaweza kuwa yeye hajui.
Carrier.
Yeah.
Yeah, just a carrier.
Yeah.
But ako
Like
Unaweza kuwa carrier.
nayo.
wewe symptoms zako zitakuja like even after 3 months, but then for the ladies inakuanga hapo hapo.
Pap, pap, pap.
Yeah.
Kuna hii situation yenyewe unapata chali, yes, ama dem, na niko najishuku niko na hizi symptoms ama kuna vile nasikia itchiness ama disturbance, na unashanga nitaenda wapi, nitaambia nani? Yes, mamako ni doc ama auntie yako ama someone you know is a nurse, but kumbuka hizi ni vitu private.
Yeah.
Some people can be judged, especially your relatives.
Yeah.
Unaweza ingia hapo online, tafuta tafuta which clinic you can go ama which hospital you can go.
That are youth friendly.
Unaona? That are youth friendly. Na kuna huwa information ya the nearest nini hospital around you.
Hospital
Yeah.
So unakimbia hapo hivyo, una check.
So venye Makena amefanya Chebi hapo ikienda tu kuisha, venye amemshika kama hebu tuende upimwe.
Mm-hmm.
I think hiyo kitu imenibamba sana kukuwa na such people around you.
Yeah.
That are informed.
Yeah, true. Yeah.
Utakuinform na mtu mwenye unajua ukimwambia anakuchanua. Kwanza unaona venye Chebi alikuja na ile mentality ya ati ni mara ya kwanza
Ati ni day
Kwanza ndio
ndo maana ako hivyo.
one.
niko hivyo.
No?
Yeah.
Ndo after amemwambia hawakutumia hii, Makena akaswitch directly akajua nini inaendelea na akamwambia.
And also the fact that mi kitu inanibamba ni ati hawakujitibu. Like unaona kuna hii situation yenye unasemanga hata uko na hiyo symptom, mi time nilikuwa kaa wewe nilimeza hizi na hizi, like I took this medication. I love the fact that ukifeel hizo signs, acha kujitibu, just go to the hospital. Juu tu si venye tu tumesema symptoms si same. I might be taking the antibiotics for syphilis na ni something else.
Gonorrhea.
So please go to the hospital. Usisikize watu wengine. If not possible, kama utaenda kwa hosi venye T amesema, just check for maybe online services.
Yeah man, yeah man. Watu wasifeel ashamed.
But mostly watu tu waende kwa hosi, kwa saa zingine ukiangalia kwa internet inakupenga a lot of
Mm-hmm.
Yeah.
Hey, jameni.
symptoms. Yes, zingine uko nazo, alafu inakuconcludia ni hii. The internet inaweza kuwa right cause maybe imesample some symptoms yenye iko related to that infection ama disease.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
The best thing ni kuenda kupimwa ndo ujue exactly what you're suffering from.
Na ni kwenda mapema sasa unaifeel.
But then the internet exaggerates. Wewe inaweza kushow, inaweza kupatia hizo symptoms, yes, wewe unaonekana ni hiyo, but inakushow wewe ni kukufa unakufa. Na kumbe tu ni kichwa inauma. Ni kichwa tu. It's a normal headache.
Ndo maana ni best tu msee aende hiyo
Yeah.
Aende tu hosi.
hosi.
Yeah.
Alafu tukiongelea hizi story ya venye venye Makena ame come through juu ya Chebi, tuko na venye inaitwaje Wanjohi pia yeye venye alikuwa na react. Nataka tuingilie story ya Jonte. So na Jonte anataka kukua the inaitwaje
Emperor.
Don.
Don
Don.
Done.
wa mtaa, una get?
Champion boy.
Jonte the Don.
Lakini anataka kukua Don wa mtaa. Mimi nimeona ni kama venye tunawatchingi movies. So unaona kwa movie sana sana unaona ati ndio mtu akue Don wa mtaa unapata ana invest in businesses. Anasema wakitaka kitu lazima wakuje kwangu. Ile business and mimi ndo nai own. So wale wananisupport hata wakiona nauza bangi hawezi niseti juu nitatoa doa hapo. Una get? Like who is the best investor? Kuna kitu kama hiyo, kuna mtu, kuna investor mbaya, kuna investor mpoa. Like does it matter kwenye do inatoka ya kuinvest kwa business yako?
I think it
Yeah,
It
matters,
it does.
does.
especially with the rules that come with loans.
Idado.
Yeah.
Unajua kuna loans zingine zinakufinya.
Mbona venye Achi amefanya immediately Jonte amekuja akasema interest zangu ni hizi. Mwas alikuwa sharuka akaenda huko kwa loan.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Before hata waongee Achi akawa cut short, yeye akasema hataki hiyo
Sasa hatihitaji, yeah,
Ko sawa.
story, hataki hiyo
sasa
Iko sawa.
story, si ndio?
history. Yeah.
But I think unaangalia the nini, the set of rules.
Yeah.
Kuna interest rates, kuna hizo like ukikopa, kuna vile wanasemanga ukikopa this certain amount, Next time tunakupandishia.
Yeah, that's come with it.
Unaona, hizo ni vitu zenye zinaweza kujenga wewe as a person. In that nikikopa hii 50K najua itanisaidia na nimelipa yote. At least hii place wanaweza niambia watanipatia more than 50K. So unaona, nitaborrow tena and itani expound ya business.
Business.
I like your point.
Lakini pia
But again, kuna historia kama ukiangalia Achi on this specific, sidhani ni terms and conditions aliangalia ndio maana akakataa loan. I guess alikataa cause aliangalia books akaona, is there need of a loan?
Alikataa juu. Yeah.
Like saa hii tunahitaji loan. Because unakutanga watu ukimbia juu do iko, unaambiwa do iko.
Kweli.
Unakimbia tu kuchukua do na maybe uhitaji hiyo do. At the end of the day unakutanga ukimisuse hiyo pesa ya loan.
Yeah.
Unabaki ukichotwa vitu zako za salon ama vitu zingine za biashara, unasota juu ya do huku unahitaji.
Yeah.
So I guess pia before you take a loan, fanya hesabu zako, ona unahitaji loan amount inatoshana aje, ama do you really need it?
Na hilo inaenda
And
Ama
wapi?
possibility za kurudisha hii pesa naweza irudisha na span inatoshana aje, vitu kama hizo. Usikimbilie tu do juu iko.
Kuangalia biz yangu itaweza kulipa hii nini?
Yes.
Yeah.
Itaweza kulipa hii loan nimechukua.
Loan.
Yes, nataka hii do, nataka, lakini for this business nitaweza kureach hiyo rates zenye wanataka na hizo interest zenye wanasema daily.
Yes. Exactly. Thank you. Lovely.
That is the essential thing.
Alafu pia mi naona pia the other reason ati kukata hiyo loan, okay, as per my perspective, nimeona ni kama ati kukata hiyo loan, yeye maybe ameona kwenye hiyo do inatoka.
Achi.
Unajua kenye pia nilikuwa nauliza ni do ya kuinvest, unaweza fikiria does it care kwenye inatoka, like ukikopa kwa mgondi ama mgondi ndio kwa investor kwako, investor wako, ama just a nice person, a business person, I decide ku invest.
By the
Unaona this is clean money, this is dirty money. Does it matter kwenye do imetoka ndo grow business yako?
It matters, it matters, it matters.
I think it does at
It does.
Unaona Jonte, unajua
the long run, ukiangalia long run.
Anakusaidia.
this is a team, Achi na Mwas ni team wame go down for Jonte once.
Cause if akigo down, ana go down na wewe.
Wameumia under Jonte.
Mm.
Juu ya hizi mabiashara zake za kando kando. So I also understand when she says no with that in mind, kwa sababu how sure are you after like 3 weeks, 1 week, Jonte hata shiko na maskando zingine, alafu
Itaenda poa.
Yeah.
sasa nyinyi pia innocent people mmekuwa na
Mlete.
Itawa drag along.
ime take time, na ime take time for you to build back the name ya hii salon yao.
Woza woza Mbogi tu, tuliwaambia drama inazidi kuongezeka hapa Stra as usual, na umechiki vile Chebisa anateseka.
Nimecheki manze na tunaambianga mcheze mafutani. In short, strap up time ya games bro.
Walai, usiharibu future yako juu ya sherehe ya dakika fupi, sawa?
Ndo hiyo na juu nyinyi Mbogi True, kumbukeni kuingia pale kwa social media yetu @Shujaaz Kenya, hashtag ni Mbogi True, tuambieni venye mna like show. Pia maswali dungeni hapo hivyo.
Lakini juu tuko ndani ya Kericho County, mtu wangu, nakwambia mboka inapigwa hapa.
Hebu tuende tuone manze wasi wa Kericho mnachezaje?
Twende sana.
Mimi naitwa Philemon Kiprono, ninatoka Kericho County. Biashara ambayo nafanya kwa sasa ni kuchuna majani chai ya nyumbani na pia yangu binafsi. Hii kazi ya kwanza kuchuna majani chai nilifunzwa nyumbani na ikabidi tena nimekuja kupewa yangu binafsi niweze kutumia ili mahitaji mengine nisikuwe nikiuliza nyumbani kwa kuwa mimi nimemaliza shule, so kufuatana na familia inaweza kuwa inasumbua kidogo kwa sababu niko na siblings wengine wanahitaji pia na wao kusaidiwa nyumbani. Kwa biashara ya majani chai, tunachuna, tunapeleka kwa buying center, kutoka pale, so kuna watu wanasanya kutoka kwa buying center. Unalipwa kulingana na kilo ambayo umechuna, na hapo sasa ndio inakupatia mahitaji yako, na inategemea pia kwa hii biashara inategemea chai ambayo uko nayo. Kuna watu hawachungi chai, alafu kuna watu wanachunga chai vizuri. Ukipalilia, unaweka mbolea vizuri, so inaleta kilo ambayo itakupa utumie kwa mahitaji yako. Uzuri ya kufanya na hizi makampuni za majani chai, hao ndio wanafanya marketing pale nje and wanaanza na processing alafu marketing pale nje. Kwa sababu ukikuja kufanya mwenyewe, Hautafika kwa processing na kufika na ufike pale kwa kuuza, kwa sababu tunapea wale watu pia ni hiyo kwenda kuuza kwa port. So at least zikienda kwa factory unalipwa na kilo ambao umechuna, alafu hao sasa wanaenda kuprocess na wanauza nje. Kufanya kama familia, nimepata experience ya kujua kuchuna pia, alafu na kujua marketing venye inaenda to those companies wananunua. Sisi tukifanya kama familia, ikifika mwisho wa mwezi, tunachukua, tunajua sasa hii mwezi tumechuna chai kiasi fulani, and then you divide with the amount ambao wananunua nayo, so unajua tu ni kiasi gani ambayo umepata kwa hiyo pesa. Kwa wale sasa wanaogopa kufanya na familia, I think ya familia ni at least better mnaweza fanya hesabu kwa nyumba kuliko ile ya marafiki ambayo mnafanya na wao nje. Kwa pesa ambayo inatoka kwa ukulima, kama vijana ama kama mimi, ninatumia hiyo kusaidia watoto wenye wako chini yangu ambao ni wadogo wangu kwa masomo. Pia kama kuna hitaji yeyote kwa nyumba, unasaidia familia kwa sababu mimi sijajitenga na nyumbani, so inabidi nimesaidia pia wale kununua hata sukari, kununua something ya nyumba, ndio biashara pia nikikuja kufanya isikuwe nimejitumia kwa mahitaji yangu peke yangu. Advice ambayo nampea, asianze kazi yenye anaona kama anatumia pesa mingi. Kama ako na shamba anaweza anza kulima na kuanzia kupanda mboga kwa sababu haezi fikia kupanda chai na aanze kutumia. So anaanza kupanda ambaye mboga, akuje polepole akipanda chai itakuja imsaidie hapo baadaye kwa sababu chai inapandwa alafu inakaa for a while inachunwa. Haiwezi pandwa na ikuje ichunwe direct. So anaanza na chini akipandisha juu.
Manze nikiona majani chai manze nasikia tu roho yangu inasikia fiti juu.
Unasikia vulai?
Juu mamangu anakwanga addict wa chai. Alafu tena umse amenibamba sana venye ako na ujanja za biz na tunaambianga ukitaka tu pia kujua hizi maujanja juu biashara ni process Sanchez, unacheki.
Halo.
Ukitaka kujua hizi maujanja tume pin points pale kwa Instagram na Facebook, enda kwa pin post zetu pia ujanjaruke upange biashara yako sasa.
Exactly, lakini tuliwaambia kila wiki kuna kuanga na trend, sawa?
Ndio hiyo.
Na tuliwaambia lazima utufollow on all social media platforms. Unaweza tupata on Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Lakini for now, tuende tuone trend ya hii wiki ilikuwa inakaaje.
Twende nayo sana.
Yeah. Ah, hello. Ah. Piga smile cheki kamgapi statue na kulike mekuma kweni tatu digidha gidhinya siaga gwadu una bend pose alafu na raru piga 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 statue inua mkono alafu cheza na mguu piga smile cheki kamgapi statue na kulike mekuma kweni tatu digidha gidhinya siaga gwadu una bend pose alafu na raru piga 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 statue inua mkono alafu cheza na mguu piga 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 statue na kulike mekuma kama tatu piga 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 statue inua mkono alafu cheza na mguu piga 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 statue na kulike mekuma kama tatu
Simama kete, piga one lege, tingiza kichwa ni kazi imeshika gweze, kispaki anguka nayo twende, hapa ni kudance kubanju kama daily.
piga smile cheki kamgapi statue na kulike mekuma kweni tatu digidha gidhinya siaga gwadu una bend pose alafu na raru piga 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 statue inua mkono alafu cheza na mguu piga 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 statue na kulike mekuma kama tatu.
Simama kete, piga one lege, tingiza kichwa ni kazi imeshika gweze, kispa.
Manze Mbogi True, mubambika sana kuwacheki manze kwa what's trending pale hivyo. Na ukitaka pia kujicheki, kumbuka kututag kwa vida zako pale hivyo TikTok. Natumia hashtag Mbogi True.
For sure unaweza tupata on all social media platforms, Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. And speaking of social media, DJ Boyie alikuwa na swali moja genje this time, alikuwa ameuliza, imagine uko form 3 na umepata opportunity ya ku earn 20K per month.
Utadu.
Mi sitaki kuimagine niko form 3.
Mambo ya form 3 ngumu.
Mbogi True inasemaje? Ai, zi.
Aya, kuna hapa mjanja anaitwa Roman Baraka anasema hiyo situation ishawahi nikuta nikiwa hiyo hiyo form 3. Nikaambia mokoro lakini akakataa. Sasa nimemada shule na sina hiyo chance tena na regret sana.
Ah. Amen. Usiregret opportunities zuka mna zinaenda manzi. Ehe.
Usiwahi panic. Bado endelea kusonga, ni msombo gitu. Mwingine hapa anaitwa Samuel Chenjini anasema kibinafsi, wacha nimalize shule kwanza. Hata iwe nini, opportunities come and go. As a form 3, I only have a class 8 certificate. So adding another one is a priority.
Manze, regardless venye hiyo story utaichukulia we mwenyewe, ile situation utabaki, kama unataka kubaki shule ama kama unataka ku at least take a break kiasi, ama kama unaweza balance job na shule, why not, si ndio?
Manze.
Alafu sasa Maria Kim hapa hivi amekam, ameuliza swali moja kale, anaulizwa ushawahi feel ukibreak up na msee ndio kuna vitu unaanzanga kuregret, ati vitu zenye saa mlifanya pamoja ni gani we ushawahi regret?
Alo, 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 ehe.
Eh? Hiyo nayo ni trap.
Machampion anasemaje?
Aya, bro wake Don amekama akasema hiyo pesa yote yenye nili waste kumfanyia shopping, mara fare, eh? Rada, na regret kuspend do manze.
Ana regret finance, hatukatai, inaweza kuwa best bado.
Usiai regret kutumia pesa. Umesikia? Hiyo ni yangu, hiyo ni maoni yangu.
Walai, haina hiyo ni mambo yake.
Anyways, Victor Kiprotich anasema me I'm just comfortable, we can erase everything. Si gallery, si chat, si video. Huyu ni kama bado alipewa character na regret kitu yote.
Huyo ha regret, amekasirika but we appreciate it manze.
Aliachana nayo kabisa.
Bado unasonga.
Alafu kuna msee manzi alikama hapa akasema ma style deadly deadly. Sasa sijui kama ni hairstyle ama ni style gani. Labda mniambie pale hivyo kwa WhatsApp yetu manze, si ndio?
Manze. Kumbuka utatupata kwa WhatsApp namba yetu pale, utawaambia hiyo namba.
0718921170. Nini una regret sana ati after uachane na huo mpoa wako?
Manze, lakini bado tuko ndani ya Kericho County. Sasa tunataka tuwapeleke kwa Talanta manze, tuone huku kulikuwa kuna kaje.
Twende sana.
Yeah. Lofel, Lofel. Yeah.
Okay, kwa majina mi naitwa Felix, but stage name mi naitwa Lofel and we are currently in Kericho.
Tumbo imeanza kujaa. Tumbo imeanza kujaa. Hey, tumbo imeanza kujaa. Usikini ilikuwa njaa mbaya, tuna hustle usiku.
Okay, talent yangu mi nakuwaga rapper and I do aside singing, and ukiunganisha hizo zote zinaitwaga emo rap.
Usiende, mimi nikikwita buda suiti.
Emo rap inakuwaga branch ya rap na kuimba, so like inamixiwaga zote pamoja, so ukiunganisha zote inaitwa emo rap, plus ni inakuwaga emotional kiasi.
Hadi sijui unaniambia nini. Watch out what you saying. Ukipigwa utamwambia.
The time nilidiscover niko na talent ni nikiwa mless, nilikuwa napenda sana kusikiza mangoma. Kwanza mostly rap hizi Kenyan rap hizi, hizo kina Nyashinski hizo masiku. And hapo hivyo nilianza kunaisika, nilikuwa na sing along kwa hizo mangoma zao. And nilifind it ilikuwa inanibamba, then nikaanza kusikiza za majuu kiasi. Then nikaingia kwa school choir.
Kila Sunday, Monday to Monday na think
Mi perform in mostly songs, in mostly nikirecord, na record ngoma, then I put it out on YouTube na hizo platform zote, kitu kaa Spotify, Boomplay, and then my fans, my support base ndo wanakuja wana support pale hivyo na kuisikiza. Nimefanya live performances mahali ka hizi mafest za mayouth, hizi mashule pia nishaifanya.
God yezi backfire, kani do ni bo, naipendaga sana, sina haya.
Kitu imeni nice as a rapper, kitu imeni nice like ni vile like vile mafans like kupea msee support yake vile anafaa, like ukienda kuperform wananaisika. Alafu kitu inanibo tu like kitu tu kenye inanibo tu like vile hatujapata like support like kukuja kusapotiwa huku hivi. Wasee wa home wananaisika, wengine wananaisika, wengine wanadhani tu ni joke, like wanasema msee labda haezi put through, haezi ingia mahali. Wasee wengine pia wananiaminia. Plus family, friends nao wako fiti sana, friends wako fiti and family kiasi.
Tukisikiza boom boom kwa speaker, hizo
Talent yangu imenijenga in very many ways.
In like free time yangu siwezi tumia vibaya. Free time yangu naitumia fiti, like nikipata time free fiti, saa ile siko job, siko hustle ya mine, naingia studio, naenda nafanya fanya mambo yangu. Apart from hiyo, imenijenga na tuseme pia do imesaidia pia kuleta do kiasi, juu hiyo revenue ya wasee wana stream pia. Kenya nimeona mavijana like kama msee hana kitu ya kufanya, msee anaingia kwa vitu mbaya, like kitu kaa anaingia anatumia drugs mingi na ana do, so like inaenda hapa anaenda anafanya fanya utegi, like anaingia ingia kwa hizo crime crime ndogo ndogo tu. But wengine mwenye hana hustle sidhani ka kuna maybe kaa ako shule or something, but hao wengine hu end up tu vibaya, like hawanaisiki hadi familia zao hazibambikagi na wao. Story ya ndoa like hakunaga the right time, like story ya kuishi pamoja, unaweza patana na mpoa, tuseme hamjajua like mtaoana, mkaanza kuishi pamoja, then mkanaisika tu na mlikuwa pia nyi mmejipanga. So like siwezi sema like kuna kuwaga na the right time ya ndoa na kupata ball, but to the young youth mwenye kama unajua tu hujajipanga vizuri, hakuna haja uharakishe mambo yako. We ka unaona tu hauyuko ready, we chill and stay protected. Usi rush rush vitu zingine na huyuko ready. Yeah. Okay, kwa hii rap madem pia wako, lakini saa vile wanaonaga like maboys ni wengi, like wanaona maboys ni wengi huku pia na waja make it out the hood pia, so like wanaonaga like kama ule hajaenda mi pia siwezi ishia, so like wanacheza tu chini hadi hawashowcasigi, but madem wako kwa hii rap, madem wako. Okay, advice yangu kwa madem mwenye wanaogopa kuingia kwa hii industry, like usiogope mtu, usiogope mtu, usiogope ati watasema we ni bad girl ama nini. Like ka unajijua tu hii ni kitu inaweza ku nice wewe, usiogope, we jitume, cause haujuagi kitu gani ndio inaweza kutoa, haujuagi kabisa.
My G make sure step above them. I do this shit for my man them. Very soon tutarun.
Usikii nilikuwa njaa mbaya, usikii nilikuwa njaa mbaya, tumbo imeanza kujaa.
Oh, cheki Mbogi True, sisi wa plug na the best talent in the country. Lofel manzi amenibamba, ushaisikia Emo rap?
Ah, inaitwa kumix rap and sing, lakini vile Lofela amewaambia ka bado ni dem, usishy away from rapping. Kuna marapa wa deadly huku nje.
Na manze mnakumbuka ile episode niliwangushia mistari?
Halo, unajiplug hapa?
Kumbukeni social media zetu zote ni @ShujaazKenya everywhere. Kumbukeni kutuambia mnatuwatch kutoka wapi na show inawabamba kivipi pia.
Haya, kumbuka WhatsApp namba yetu ni 0718921170 na SMS ianze na #Mbogitruu. Utatupata kwa 20308 kwa wale wakatulituli.
Alafu sasa tuende tucheki Auntie na Uncle Sasino wametupangia nini? Auntie E, what's going on hapo hivyo?
Twende sana.
Alright, tunashukuru sana Iviona na Sanchez. Tunasema asante sana kwa kutuletea hii side ya segment ya Funguka Roho.
Na tunafurahi sana kama kawaida kuwa hapa. Tuko na maswali zenye mlituma kwa mtandao na tutaambia wengine wenyu wenye hamjui kutuma hizi maswali vile mtazituma at the end of this section.
But wacha mimi nianze na swali kwa sababu niko na swali hapa kutoka Pato from Nax.
Anza.
Na unaomba uambiwe ufanye nini juu your love amekuacha na akaenda na boy mwingine. Sasa utafanya nini kumwin back?
By the way, mi nimeishi Nax miaka 7.
Okay. Ni place poa sana, si ndio?
Maboys wa Nax ni maboys wa poa sana. Pato na kufeel.
Na ninasikia hapo kwa hiyo Pato. Pato ni mtu ako na love na ako na love willing to give. But Pato, ile advice ninaweza kupea kwanza ni hauwezi lazimisha mtu akulove. But the fact that unapenda huyu mtu, unaweza mwambia vile una feel, but then the truth is bado decision itabaki kwake. So tuna feel na wewe na tunajua process ya ku go through heartbreak si rahisi, But then jua wewe uko na nguvu na unaweza toboa. So endelea na maisha, wacha yeye aendelee na life yake. Kama ataweza ku come back, basi hiyo itakuwa sawa. But as of now, wacha tu itulie, acha roho ipone, and then kutakuwa na watu wengine wa kuweza ku love na wao. Na endelea kufanya zile vitu zenye una love. Kuna vitu mingi sana zenye unaweza enjoy even as unangojea kupata yule wako mwenye atakupenda vile wewe unapendana.
That's true, Sasino, umemshow poa.
Yeah.
Pato, jua tu love yako iko mahali na inaiva na itakufikia. For now, kama umepata mresh mwenye akupendi, jipange na hobi zako, jipange na mabeshte wako, jijenge, ujidevelop, utakuwa sawa. Na love itakama at the right time.
Yeah. All right.
Si ndio?
Wape swali.
Haya, ya pili ni hii. Hey, I have been dating a guy for 2 months now. Yet we hardly have enough time for each other because of work. And I really don't want to lose him. What should I do? Please help. Hey, first congratulations that uko na job. Watu wengi huku nje wana struggle maze, hawana job.
Yep.
So tunafurahia that uko na job first and foremost.
It's a win. It's a win.
It's a win. Na pia uko na relationship.
Yep.
Na hiyo relationship inakaa ni relationship poa because vile unaulizia ni kama unataka kuimprove, una feel haiendi poa. Mi naweza waambia hivi, kama kawaida, ketini chini na muongee. Hii relationship kama ni priority kwenyu nyinyi wawili, mkae chini na mseme vile mtaendelea in the midst of work, in the midst of hii business yote. Juu watu wengi kwa hii dunia wako busy, na watu wengi pia hao wako busy wako kwa ma relationships, na hizo relationships ziko sawa.
Ziko sawa.
So kaeni chini, muongee, mseme hii relationship ni important kwetu. Ni nini tunaweza fanya ndio to make sure to spend time pamoja. Kuna couples ambao nimemeet wanakuanga hata wameschedule date nights. Wanajua kila Wednesday, juu tuko busy, kila Wednesday from this time mpaka hii time lazima tuchapiane ama lazima tuonane, na hakuna kitu ingine ita take priority over hiyo time yenye tumeset aside. If hiyo ni necessary kwenyu, kama inamaanisha mwende to that extent, please by all means endeni to that extent, ndio relationship yenyu improve. That is what naweza sema. Communicate na prioritizing relationship yenyu kama mko on the same page.
Yetu sisi ni kuwa hopia for the best because ita work na mutaenda kufika mahali mnataka kufika.
Yeah.
So endeleeni kukuwa na sisi, endeleeni kututumia ma message pale WhatsApp ama kwa SMS. Kwa WhatsApp unaweza tufikia na 0718 921170 na kwa SMS unaweza tufikia kwa 20308 na tutakuwa ready kuwajibu.
8. So asanteni sana kwa maswali zenyu, as always tunaenjoy sana kuchapiana na nyinyi. Hii section yetu imeisha sahi, so tutatupia Iviona na Sanchez waendelee kuwaburudisha na Shujaaz TV.
Na Sanchez, yes. Jibambeni.
Wagwan wagwan, asanti sana Auntie E na Uncle Sasino kwa hizo mawaidha. Ochampe fulani mwenye ume heartbreakiwa, usiwahi panic. Iko kwa syllabus mtu wangu. Lazima kila mtu apitie hiyo route fulani.
Jipe shughuli, tafuta ma hobbies, keep yourself busy na pia anyone hapo nje mwenye ako heartbroken, ukishajipea hobby utasahau haraka.
Kumbuka bado unaweza tupata on all social media platforms, Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya.
Ingieni pale WhatsApp yetu 0718921170. Kama uko na ka issue hivi, dunga hapo hivyo.
Manze na juu tuko Kericho County hatuwezi kosa huku kupiga mashoutout, sawa? Kwa hivyo chamge, chamge once again. Ndagotia mkoro wangu once again.
Hey.
Wagwan wagwan Linet pali huko.
Na mimi nataka nigote auntie yangu pale, Mama Maureen, how are you?
Halo, twende sana, mic iko kwa street.
Oamune tugul, kainutikyuk kwa majina naitwa Karen Chepkemoi.
Hi guys, Saseni. My name is Chebi from Kericho.
Hi guys, this is Brenda from Kericho County.
Hi guys, naitwa Jessica from Kericho.
I'm Faye Suarez from Kericho. As you can see, tuko nyuma ya county.
Nataka kusalimia mabeshte zangu kutoka Juja, kina YT, kina Peshi, kina Karen.
I'd like to say hi to my friends Jack, Jen and Rose.
I'd like to say hi to my mama akiwa hapo Tao, my friend akiwa Chuka University anaitwa Irene, success in your exams.
I say hi to my mom.
My dad from Mombasa and my boyfriend, of course.
Nasalimia mamangu akiwa Roret, my brother akiwa Litein na my friend akiwa Kericho. Nawaambia wote lock into Shujaa.
Keep it locked with Shujaaz TV.
And keep it locked, Shujaaz TV.
And keep it locked at Shujaaz TV.
Manze Mbogi True, asanteni sana kukaa na sisi mpaka mwisho. Manze wase Kericho mmeiva mbaya.
Halo, kutoka kwa talent manze tumecheki kina Lofel pale, tukaenda kwa Biz, kina Philemon Kiprono vile wanatujenga design yao, si ndio?
Na bado sekta ya mapenzi hamjaangusha, character development kila county tunapenda consistency.
So ipanike anyway, tumekuja to the very end of the show na tuna appreciate sana kila mtu wa Mbogi True mwenye alikuwa ametune in. Kumbuka unaweza tupata on all social media platforms, Facebook, Instagram na TikTok at Shujaaz Kenya.
Na tena namba yetu ya WhatsApp ni 0718921170. Banja na sisi next time tunaweza kuja kwenu.
Na in case umehata show, usiwahi panic, tutakuplug next week Wednesday from 10 to 11 p.m. kama kawa.
Na kama pia unasikia kuendelea na mutaratara ya kujibamba jo, kesho kutoka saa 1 mpaka saa 3 ingieni pale Amona Wabere manze jo wanakam na ma vibes Nation FM.
Kwa hapa juu yako. Mimi nimekuwa host wako hapa Sanchez Mali.
Bad girl Iviona.
Alafu vile tunaweza sema at the end of the day,
The day has ended. Unaweza ipata kwa Daily Nation every single time itatokea, ama pia tuko na distributors worldwide wa Shujaaz worldwide.
Ni plug ama?
Ni aje wale wasee tumekam tena. Thank you so much for joining us in Shujaaz TV.
Fiona, yeah, I think now you need to breathe in.
You introduce us then. Let's go.
No pressure.
Yeah.